Bora nimekuona shemeji yangu. Mguu wa kwako.
Shemeji yangu bila hata salamu. Kwani kuna nini?
Shemeji wewe acha tu. Hivi kweli unaweza kukaa na kumshauri mume wangu auze mali za ulisi za marehemu baba yake? Kweli shemeji?
Mimi ndo nimemshauri hivyo auze mifugo?
Ndio.
Mimi sijamshauri. Kaja yeye mwenyewe na mifugo yake. Mimi kama unavyojua shughuli yangu ya udalali. Kaja bwana, mimi na ng'ombe zangu hizi niuzie. Shemeji yangu mimi nimekamata ng'ombe nimeuza. Katena alikuja zizini pale mnadani. Nimeuza ng'ombe wako tena pesa nimemkabidhi. Hapa kwenye unavyoona, unaona majani? Kaniletea mbuzi tena niwauze. Umeona akatia majani aende akale. Wewe nenda mfuate kazungumze naye shemeji yangu bwana. Sawa? Zungumza naye bwana, muongee mmalizane huko.
Shemeji. Asante salama.
Salama, karibu. Karibu kwa. Nilikuwa mbali, nimeamua tu nijipumzishe. Karibu lakini.
Jua nalo kali, asante. Bwana
Vipi huko?
Huko nyumbani sio shwari sana.
Kuna nini tena?
Makuye bwana ameniagiza nije nikwambie hivi, mbuzi zako zote zimekufa.
Eh?
Ndio maana yeye anaogopa kuja huku.
Eh? Shemeji, hebu acha masiala jamani.
Shemeji, tena kwenye mazingira ya kutatanisha, mbuzi wote.
Juzi tu nimetoka kumpelekea mbuzi karibuni 58 wote jamani, unataka kuniambia mbuzi wangu mimi amekufa?
Shemeji, huwezi kuamini, mbuzi wote wamekufa, tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Ye mwenyewe anaogopa kuja huku kuonana na wewe.
Sasa mbuzi wangu mimi wanakufaje? Kwa sababu siku ile mimi nimempelekea pale ng'ombe, nimempelekea kauza kweli. Na hela yake mimi yote kashanigaia. Umeona? Nikampelekea yule mbuzi ili mali akishauza mimi nichanganye hela nianze na masuala yangu ya kilimo. Sasa unaniambia tena jamani ah. Sasa huyu jamani ah. Sasa mimi mbuzi wangu anakufaje jamani katika mazingira kama hayo jamani?
Shemeji, nimeziona lakini mbuzi zipo kweli.
Nitamfikishia hizi habari Makuye. Mimi Nimeonana na Mapunda, nimemwambia na kanielewa. Lakini anachokiomba afanye hima, afanye juu chini, aje tuonane. Kwa sababu kama mbuzi zimekufa, sisi zinaonekana zimekufa. Umeona? Sasa kwa nini anaogopa yeye kuja kwangu? Mwambie aje tukae tujue tunafanyaje. Kama mbuzi zimekufa mimi mwenyewe nitaenda nitaziona mbuzi zilizokufa. Au vimekufa kavichi kaviuza kauza kiviuza. Si vipo? Mwambie aje tukae tuzungumze.
Ah, shemeji, mimi naenda.
Sawa shemeji, mimi hata sikutoe maana shanka tamaini hapa.
Haya sio sahihi. Itakiwa ufuate maagizo alikupa marehemu babako. Kwani ulikaidi?
Samahani dada. Unajua unanishangaza. Kwanza kabisa nataka kujua kwamba wewe ni nani. Na pili nataka nifahamu kwamba wewe umejuaje matatizo ambayo mimi niko nayo kila siku mimi yananitesa. Na la tatu, nataka nifahamu wewe unahusika vipi na matatizo ambayo mimi niko nayo.
Aha. Wewe basi unamjua mimi nani? Ila kumbuka mimi matatizo yako yote nayafahamu. Ila wewe ulikaidi kufuata maagizo ya babako. Maagizo aliyokupa babako.
Lakini dada, hebu jaribu kunisaidia mimi. Unafikiri mimi ningefanyaje? Ukizingatia kwa karne ambayo hii sisi tuko nayo, mimi ningewezaje kufuata masharti ambayo yamenipa?
Ndio maana kila leo utaendelea kulalamika, leo inatokea ile, kesho inatokea ile, kwa sababu umeshindwa kufuata maagizo aliyokupa babako. Utaendelea kupata matatizo na utaendelea kuteseka, na mwisho wa siku utakuja kufa. Utakuja kufa kwa ajili ya ukaidi wako uliofanya.
Kwa hiyo inaonekana kwamba wewe unanifahamu mimi vizuri, lakini pia unanifahamu sana babako. Ndio. Mimi nilipaswa nifanyaje?
Unafanyaje? Fuata maagizo aliyokupa marehemu babako uyafanye. Sawa? Nimemaliza.
Nakuuliza unataka nini wewe? Eh? Unajua unatamani kama meza sio ufanye nini? Unajua wewe?
Shida nini? Shida nini?
Wewe.
Hebu niache basi kwanza. Shida nini?
Haya kwambia uze ng'ombe nani? Eh? Umeuza ng'ombe, umeuza mbuzi. Haya sasa, ona sasa tuomba. Mbuzi wote wamekufa, ng'ombe wote wamekufa.
Hivi kumbe mwendawazimu eh? Ina maana mimi nimefurahia sana wale ng'ombe kufa kule, si ndio? Ina maana mimi ni chizi, mimi sijui faida ya wale ng'ombe. Sikiliza. Dema wewe ni mke wangu, lakini vitu ambavyo unanifanyia mimi siwezi kuvielewa, unanielewa? Sipendi na sitaki. Sitaki kunitia aibu. Wewe mwendawazimu nini wewe?
Sikiliza nikwambie, tulipofikia panatosha. Mimi pia na kwetu vile vile naondoka.
Uende wapi? Uende wapi? Mwendawazimu. Uone kama utatoka humu ndani. Uone muda wote mimi ninavyokaa mimi unaona mimi kama mpumbavu. Ina maana mimi nimefurahia humu? Mimi nimefurahia. Wewe mwendawazimu nini wewe? Uone kama utatoka humu. Labda urudishe mali yangu mbwa wewe. Ina maana mimi nimefurahia hapa? Ina maana mimi nafurahishwa na kitendo ambacho kimetokea. Ina maana mimi sijui nyama, sijui ng'ombe, sijui faida ya ng'ombe. Mimi nilienda kuuza kwa sababu ni mali mimi nikodishe mashamba niweze kulima. Mwehu wewe. Toka huku.
Asante. Sasa hapa. Salama. Kumbe umepumzika hapa? Ah, bwana wewe ndugu yangu wewe. Ulanzi ndugu yangu wewe na ulanzi yani kukicha ulanzi unashinda na ulanzi.
Bana.
Eh bana. Mimi bwana nimekuja rafiki yangu. Nimekuja kuitikia wito ili tuzungumze lile swala ndugu yangu. Kwa sababu bwana Mapunda kwanza najua Silali ninachanganyikiwa. Kwa sababu Mapunda, kitu kinachonichanganya zaidi, wale mbuzi waliokufa, kulikuwa kuna na mbuzi wengine wa mtu mwingine nilikuwa nimechanganya na wakwako, wote kwenye zizi moja. Ushaelewa? Cha ajabu wakwako wamekufa wote. Hakuna aliyebaki, ila wa yule mzee nani, yule mzee huyu mzee wa majengo, mzee nani, wale wa mbuzi wake wamebaki, hawakufa hata mmoja. Hicho kitu mimi lazima nichanganyikiwe, nichanganyikiwe. Ndio maana unaona mimi hata kuja kwako nikashindwa, nikabidi tu nimshirikishe mke wangu na nikampa ujumbe aje aongee na wewe.
Sasa Makuya, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, lakini wewe umekosea kitu kimoja. Sawa? Biashara umefanya, nimefanya mimi na wewe. Nilistaajabishwa sana baada ya kuona wewe unaenda unamshirikisha mke wako. Maana yake nini?
Ni kweli ndugu yangu, nimeamua kumshirikisha mke wangu kwa sababu hizi mali bwana, ndugu yangu, si unajua. Na mara nyingi mimi huwa nikikabidhiwa mifugo mke wangu anakuwa anajua, maana kuna la kutokea. Sasa kama hivi angalia lililotokea hili. Je, ningekuwa sijamshirikisha ingekuwaje? Ina maana ingekuwa lawama mimi kwa mke wangu. Lakini ndugu yangu, kwa hilo mimi naomba unisamehe.
Ni sawa, mimi sikukatazi, lakini wewe ukupaswa hii kuyafanya hayo yote. Sawa? Ng'ombe, hizi mali ni vitu vya kupita, lakini vipi kuhusiana na utu wetu mimi na wewe? Ulitaka mimi jamii nichukuliaje? Au ulitaka mimi mke wako anichukuliaje? Hivi vitu tunakaa chini tunazungumza na vinaisha Makuya.
Sawa sawa.
Lakini hatua uliyoifikia wewe ni mbaya sana, ina maana ndugu na mimi hutaki tena.
Hapana, hofu tu ndio ilikuwa na, yani hofu tu ndio ilikuwa inanisumbua. Lazima nichanganyikiwe.
Hata kama Makuya. Sawa, mimi siwezi kutoka imani kwa sababu ya mbuzi 58. Sawa, ukizingatia kwamba nilikuletea ng'ombe, ukauza na pesa yangu yote taslimu ukanipa. Ukutaka tamaa, ukutaka nini? Kwa mimi sikupata labda hofu kusema kwamba nianze kutengana na Makuya kutokana na mazingira kama haya. Ina maana tuvunje undugu kwa sababu ya mbuzi. Mbuzi sisi zinaonekana kweli zimekufa zile pale. Mimi nitafanya nini? Ina maana wewe ni chizi uende uchukue mbuzi labda uue. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani kabisa.
Umeona bwana? Hiko ndo kitu ambacho kimeniudhi. Kwa mimi najali utu pia. Kwa mimi nikuondoe tu shaka ndugu yangu. Nilimwambia tu shemeji akwambie uje ili tukae tuyamalize.
Sawa sawa.
Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe kama unavyojua hali yangu mimi sasa hivi sio nzuri, yani kuna mambo ambayo yananichanganya sana. Unaona bwana?
Kweli ndugu.
Kwa hiyo mimi nakuomba kuwa na amani.
Sawa.
Sawa, kuwa na amani, usije kupata shaka kuona kwamba mimi labda ndio utu wetu nimekwisha. Sawa. Wewe mwenyewe unajua si watu wa kuita pacha. Huyu Makuya, huyu Mapunda.
Kweli bwana.
Maisha yanaenda.
Mapunda Ndugu yangu.
Sasa shangaa tena kuua ndugu rafiki yako.
Bwana, hebu nipe na mimi bwana nipige pige kidogo. Maana bwana siku nyingi.
Karibu.
Huwa leo unanipa sababu umetia povu.
Tamu tamu. Mara ya pili sasa tunaonana, na kuna kitu gani tena kingine?
Ni kweli nilikuja kwa mara ya kwanza nikakupa ujumbe, ukaniona kama mimi muongo, kutaka kusaidia. Na hivi sasa nimekuletea kama utangulizi. Ujumbe halisi utakutana nao nyumbani. Ninachokimaanisha ndo kwanza matatizo yameanza, kwa sababu hukutaka kunisikia. Endapo kama ungenisikia ninachokuelekeza, ungekuwa umesaidia mambo mengi sana, lakini kwa sasa kazi ndio imeanza.
Nikwambie kitu. Mimi nilishakuonya na nilishakwambia kwamba mimi sihitaji nyinyi muweze kunifuatilia mimi, sawa? Na hao ambao wanakutuma nilishakwambia nenda kawaambie mimi sio saizi yao, mimi sitaki. Ushaelewa? Mimi sitaki, waniache na maisha yangu. Kwa nini wanifuatilie mimi?
Punda, kumbuka kiapo kimeshaliwa. Hamna kitu kigumu kama kufuta kiapo ambacho kimeshawekwa. Hili linakuhusu wewe na utokaa ulikwepe kamwe.
Sasa nyinyi mnatakaje kwanza?
Kinachotakiwa ni ufate masharti ambayo umepewa. Na mpaka sasa hivi jaribu kufikiria na kutazama. Nilipokuletea ujumbe wa kwanza ukatudharau. Na sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ng'ombe zako zimeshakufa. Na bado ndo kwanza kazi imeanza.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaua ng'ombe zangu, si ndivyo?
Wala sio sisi. Sisi tupo, lakini wapo ambao wakubwa. Huko nilikotoka mimi ndiko aliko wakubwa. Bila shaka umenielewa. Kuna ujumbe mwingine nyumbani, kakutane nao. Nisikucheleweshe sana. Naomba nikuache.
Sijui wewe.
Mimi niko poa.
Mbona wewe leo uko hapo basi leo mahaba.
Unajua bwana Mapunda, katika kuishi kuna kutembeleana, na ukiwa ndani ya kaya lazima kuna wageni.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Niambie.
Mbona kama una haraka
Hapana, sina haraka, ila tu nilikuwa nataka kujua. Maanake hata huko nilipotoka na nyinyi kuna vitu ambavyo vimenichanganya. Kiukweli siko sawa.
Mapunda? Unapokuwa katika maisha tena, fikiria wewe ni mtoto wa kiume, magumu mengi yatakukuta. Hapo ndo kipimo cha akili, unakuja kuonekana mwanaume yule ana akili kupambanua matatizo uliyokuwa nayo.
Mimi nakuelewa sana. Lakini katika haya matatizo ambayo sisi tunayazungumzia wanadamu yamegawanyika katika sehemu kuu kama mbili mpaka tatu. Umeona? Sehemu ya kwanza kuna yale matatizo ambayo mtu huwaga anajitakia yeye mwenyewe. Lakini pia kuna matatizo ambayo mwanadamu huwaga anasababishiwa na mwanadamu, aidha na mwanadamu mwenzie au na kiumbe kingine cha aina yoyote. Kwa matatizo mengine kama hayo ni magumu sana kuweza kuyazoea kiukweli.
Sikiliza Mapunda, katika matatizo unayoniambia haya uliyoyapata, nafikiria mimi kwa akili zangu kwamba wewe ndio umejisababishia.
Mimi
Ndio
nimejitakiaje matatizo sasa?
uelewe, kwa hizi mali zote ulizozirithi kutoka kwa baba yako, huoni kwamba ni tatizo? Mapunda, baba yako alishindwa sheria katika utajiri wake, alishindwa kuamua, na ndio maana ukapewa wewe urithi. Na ninajua kuna maneno ambayo umepewa uyafanye, sidhani kama umeyafanya.
Sasa haya yote yanatokana na nini?
Na nini?
Yanasababishwa na nini?
Urithi wa mali. Wewe unajua mali inakuja hivi hivi Mapunda? Mali usione tu kama mali, iwe kondoo, iwe mbuzi, iwe ng'ombe. Kuna sheria zake, kuna mipaka na mamlaka.
Mimi naona twende moja kwa moja katika kitu ambacho cha msingi ambacho kilikufanya wewe utoke huko ulipotoka mpaka kuja kufika hapa.
Kwa hiyo unapenda sana nikwambie, una haraka sana, si ndio? Sasa nataka nikwambie, kulingana na urithi wa baba yako, kuna vitu hujaenda navyo sawa, kuna maagizo hukuyatendea haki, na ndio maana masaibu yanakuja kwenu. Na hapa ulipo, nitakachokwambia, naamini kwa akili zangu unaweza ukaamini au usiamini, lakini hapa ulipo bwana Mapunda, huna maisha marefu.